La Kibondo. Abeli naye anasema sasa vipi kuhusu ndoa yangu? Wanapiga stori pale, wazee hawaelewi. Wanapiga stori kubwa, hawafanyi nini? Mama anaingia ndani, hakuna chakula, anarudi jikoni, anawasha moto. Moto unawaka, anaweka sufuria, anaweka na maji. Anakuwa anaingia ndani, anarudi jikoni. Wazee nao hawaelewi, yani wanapiga mpaka sasa wamesharudia na harusi ya Makuki. Ile harusi ya Makuki na ya Abel itakuwaje? Sasa yani wanapiga story sasa, wazee hawaelewi. Mama huyu amejawa na huzuni ndani ya moyo wake.
Wanagombea.
Anajiuliza, hii ni aibu. Yaani ameniambia leo niwakaribishe hao watu. Sasa hii ni aibu, maana mimi nimeshazoea kuwa naenda kula kwao. Na leo wamekuja kwangu, nitafanya nini? Na hakuna chakula. Na mazingira yalikuwa ni ya kijijini, kwa maana kwamba jirani, ukiwa wewe unaishi hapa, jirani unaweza ukampata kule Mang'ombe, jirani yako. Sasa wazee wamekaa, ilikuwa saa 7 wamemaliza ibada, ikawa saa 8, ikawa saa 9. Baadaye wakamwita mama, baadaye wazee sasa walipopiga stori, mwishowe sasa matumbo yakaanza kudai kitu. Baadaye stori zikawa kama zinapungua hivi, kama walivyokaa sasa hivi wananiangalia, zikapungua pungua stori. Wakasema lakini vipi huyu mama mbona amechelewa kuivisha namna hii?
Mkae mtulie.
Sasa akawa anasema ila mimi nina mashaka, unajua hii hali hapa nyumbani sijaielewa elewa hii hali. Moto umewaka tangu saa 7, moto unajua unazuka pale moshi, lakini mbona hamna chakula? Sasa sisi ni watumishi wa Bwana bana. Eti kwa mkono, sisi ni watumishi wa Bwana. Sasa sisi tutumie hekima, tumwambie tu atupe maji ya kunywa, alafu tuende wapi? Halo? Makono bwana akasema mama fulani, tunaomba tu tupatie maji ya kunywa tunywe, maana tunawahi tuna kabaraza kazarula leo. Tuna kabaraza kazarula ka harusi ya Abeli. Kwa hiyo mama tusaidie tu maji tunywe. Sasa mama akawa ana huzuni kiasi cha kuugua sana rohoni mwake. Na ndipo mama alipeleka maji ya kunywa huko anatokwa na machozi. Anasogea pale, anaambia wazee, wazee wangu naombeni msamaha. Anaomba msamaha. Na ndipo wazee wakashtuka wakasema kuna nini? Akasema kwa kweli mimi nimezoea kila sabato naendaga, lakini zile siku zingine huwa nakula kwenye vibarua, huwa naenda kufanya vibarua ndiko kula huko. Siku ya sabato ndo natumia fursa yangu kufanya nini? Kwenda kula kwa washiriki wenzangu, maana sisi ni familia moja. Sasa leo mnaomba munisamee. Ndipo sasa mzee Sabuni mwenye hekima akasema, sasa mama usijali. Wewe usijali. Kuanzia kesho chakula kinapatikana. Twende kanisani. Wakanywa maji wakaenda kanisani. Mzee alipofika kanisani, mzee Sabuni akasema jamani, Bwana ni mwema wakati wote. Sasa ninachohitaji leo ni kwamba mama huyu hana chakula, tunaomba tumsaidie. Nikaona mzee mmoja hapo mwenye kagari akasema, mimi ninampa majunia mawili ya mahindi. Halo, si mseme amina. Usiogope kukaribisha wageni nyumbani kwako. Haleluya. Point yangu ni kwamba usiogope kumkaribisha Yesu maishani mwako. Fungua moyo wako. Mchana wa leo Yesu aingie. Haleluya. Mama huyu kupitia kuwakaribisha wale wageni akapona na njaa. Haleluya. Sasa nisomee hapo tumalizie, maana kuna mtu hapa ameshaanza kuhisi njaa kama ya wale wazee wa kanisa. Hey. Soma hapo malizia.
Nitarudia 29.
Ndio.
Wakamshawishi wakisema,
Wakamshawishi sasa wakisema, hawa watu wawili wanaanza kumshawishi. Shawishi mgeni aende nyumbani kwako. Haleluya. Mshawishi Yesu kwa hali na mali aje moyoni mwako. Haleluya. Hilo ndio tamanio letu mchana wa leo.
kaa pamoja nasi,
Kaa pamoja nasi, wanamshawishi Yesu. Ndio.
kwa kuwa kumekucha na mchana unakwisha.
Sasa usiku unaingia, unaenda wapi? Kaa kwetu. Unapoona hali ya shida, mkaribishe Yesu katika moyo wako. Haleluya. Usiku unaenda sasa, wanasema sasa anaendelea na safari, wakati usiku unaingia, wakamshawishi akae pamoja nao. Ndio, endelea kusoma.
Akaingia ndani,
Sikiliza, ni Yesu kweli. Yesu huwa sio mbishi. Halo. Sio unakaribisha mgeni, ase karibu basi kwetu. Anaanza kuangalia mazingira nyumbani kwako, anaona sasa nadhani labda wiki ijayo. Alafu wiki ijayo anapanga dharura haji kanisani. Kwa sababu tu alikuahidi sabato ijayo mtaenda naye wapi? Sasa Yesu huwa sio mbishi. Halo? Akakubali akaenda nao, maana alijifanya. Kuna kujifanya. Halo? Endelea kusoma hapo.
anasema Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani,
Ndio. Alipokuwa ameketi nao chakulani, huyu Yesu alitoa mkate.
alitwaa mkate,
Haleluya! Yesu atakapokaribia ndani ya moyo wako atakuongoza. Haleluya! Hebu piga taswira hii. Yaani mgeni amekuja kwako ndio aanze kukutegea chakula wewe mwenyeji. Hivi hiyo inakaa akilini? Yaani mimi nije kwako ni mgeni, alafu nikifika niingie jikoni, niangalie chakula, nilete maji, kila kitu nikilete, alafu nikutegee wewe ule. Hiyo kitu inawezekana? Kwa Yesu utakapomkaribisha, yeye akikaribia kwako anakuongoza. Hiyo ndio kanuni pekee ya Yesu. Sio Yesu mkaribishe kwako alafu wewe ndio unaanza kumuongoza. Yaani watu wanamuelekeza Yesu mambo ya kufanya. Yesu anasema kwamba leta zaka na sadaka. Anasema Yesu kwa kweli hii tulia kwanza, hii zaka na sadaka nitaitoa wiki ijayo. Na niwaambie habari hii, ukitaka kuikopa zaka unairudisha na riba. Halo, hivi watu wanafahamu hilo? Tunafahamu kwamba kama leo wiki hii umepata shilingi 10,000 na zaka na sadaka ni shilingi ngapi?
2,000.
2,000. Ina maana usipoileta sabato ya leo ukasema kwamba ngoja niitumie nitaipeleka sabato ijayo, maana yake katika kitabu cha Walawi inasema kwamba mtu akitaka kuikomboa zaka yake ataongezea 1 ya 5. Halo, ogopa.
Yes.
Kwa usije ukawa unajidai tu nakopa zaka afu unakuja kurudia hiyo, Bwana anaendelea kukudai. Hilo ni somo jingine sasa tutajifunza hata jioni. Kwa hivyo Yesu unapomkaribisha ndani ya moyo wako, yeye anakuwa ndio kiongozi wa maisha yako. Semeni amina. Yesu huyo ambaye tunamhubiri mchana wa leo, utakapomkaribisha wewe kijana, atakuongoza maisha yako. Haleluya. Atakuongoza nini cha kufanya, atakwambia wewe mwimbie Bwana, wewe mtangaze Yesu. Haleluya. Endelea kusoma.
akaubariki, akaumega, akawapa.
Akaubariki, akaumega. Sikiliza, akawapa. Ndio.
Yakafumbuliwa macho yao,
Sasa alipofanya hicho kitu, yakafumbuliwa macho yao.
wakamtambua.
Wakamtambua kwamba kumbe huyu ni Yesu. Kitendo alichokifanya. Ninatamani leo utambue Yesu, kusudi la Yesu ndani moyo wako. Haleluya. Ninatamani leo wewe utambue kusudi la wewe kuja kanisani. Haleluya. Wewe mwimbaji, ninatamani utambue kusudi lako la kumwimbia Bwana. Na dhambi na jaribu kubwa linalowaangusha waimbaji ni hili, kusifiwa. Halo? Yaani dhambi na jaribu kubwa kwa uimbaji ni kufanya nini? Akisifiwa tu anaacha kuimbia Mungu, anaimbia watu. Imekaje hiyo? Anaanza kuimbia watu. Ndio maana ukimkosoa tu kidogo anasema ngoja niwachie na kwaya yao. Habari gani hizi? Kwa sababu haujaelewa kusudi la Mungu ya kwamba wewe unapoimba unamwimbia nani? Halo?
Yes.
Sasa unapoanza kumwimbia mwanadamu, maana yake unatafuta matatizo. Kwa ninatamani mchana wa leo tutambue kusudi la Yesu. Hebu malizia hapo sasa.
Kisha akatoweka mbele yao.
Kisha Yesu alipomtambua akatoweka mbele yao.
Wakaambiana,
Wakaanza kushangaa, je,
je, mioyo yetu haikuwaka
mioyo yetu haikuwaka
ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani
ndani yetu alipokuwa akisema nasi njiani
na kutufunulia maandiko?
na kutufunulia maandiko?
Wakaondoka saa ile
Sikiliza mchana leo, wakaondoka saa at the instant, muda ule ule wakafanya nini?
ile, wakarejea Yerusalemu.
Ninatamani wewe ambaye wakati fulani ulipita katika changamoto ukamwacha Yesu, leo saa hii, kwa sababu Bwana amekusudia usikilize ujumbe huu leo na wakati huu huu, umkaribishe Yesu moyoni mwako. Haleluya. Hao Biblia inasema hawa watu waliondoka saa ile ile, haijalishi ni muda gani. Halo, haijalishi ni muda, wakati ule ule, na ilikuwa ni usiku. Sasa kijana anaweza akawa anafanya uzinzi, ukamwambia acha dhambi. Yaani nenda kamwambia ambao unafanya naye uzinzi kwamba aise, kuanzia leo tusijuane wewe. Halo? Halo? Kitendo hiki tunachokifanya ni nini? Saa ile ile, kama wewe ulikuwa unaiba zaka na sadaka, saa hii hii unasema Bwana, kwa kweli ninaacha ujambazi. Halo? Kama wewe ulikuwa ni msengenyaji, kama wewe ulikuwa ni msemaji wa wazee wa kanisa, ulikuwa ni msemaji wa viongozi wa kanisa, at the moment, at the instant, muda huu huu unapaswa kubadilisha maisha yako na uruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako. Haleluya. Ndio hitaji letu mchana wa leo. Ndio hitaji letu mchana wa leo ya kwamba Tumkaribishe Yesu tena, tumshawishi, na wakati fulani Yesu tutakapomwacha tuondoke saa hii kuelekea Yerusalemu.